Kaa nyumbani ukishangaa mume wako amekufanyia hiki au mke wako, ndugu yako amekufanyia kitu kibaya, hasira itakuja, ni kawaida. Mwanadamu ambaye ana hasira hayupo. Ila anasema ukipata hasira, umekasirika, watu wamefanya jambo baya, jifunze kujirudi upesi. Anasema muwe na hasira, anajua mtakuwa nazo, sio kwamba usije ukasema kwamba mimi sina hasira. Hakuna mtu huyo hajazaliwa bado. Ila usifanye nini? Usitende dhambi, kwa sababu nikikasirika hapo unaweza kushangaa nachukua hii meza naiangusha, toka shindwa, au naenda kupiga mtu ngumi, ndio dhambi. Naweza kukasirika hapa, mbona watu wasemi amen? Ukakasirika ukaanza kupiga kelele, lakini ni kwa sababu ile hasira imekuja. Lakini ile hasira isikuruhusu utende dhambi, ukaanza kutamka laana juu ya watoto wako. Ndio maana kuna mama akasema tutakuona nawe utaolewa. Alafu mabinti na wajichekesha kisha nadhani maneno mazuri haya. Lazima ulipe msalaba utakapoolewa. Kataa hiyo roho. Kwa sababu mama amekasirika au baba amekasirika, anaweza kutamkia maneno mabaya ya laana juu yako. Kwa anasema kukasirika unaweza kuja, lakini usifanye nini? Ndege anaweza kutua kichwani kwako, lakini usimruhusu ajenge nini? Kiota. Mzuie, utende mema. Sikiliza anachosema mstari wa 25. Anasema basi 26, muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujaondoka. Kwanza ukasirika, lakini pia anasema samehe. Usipende kulala usingizi bado na dhambi ya mtu. Kama ulikuwa na mtu amekukwaza, msamehe kabla ya kuja kanisani. Msamehe. Mungu naye atakusamehe makosa yako. Sikiza mstari wa 26, 28. Mwibaji, kwa nguo nyingine, vazi lingine anasema ni mwibaji. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Sikiliza, kabla hujaokoka ulikuwa lazima uibe, kwa sababu ngoja nikwambie, mtu ambaye ana chakula lazima ataiba. Mambo yanapokuwa magumu, hata kama unafanya kazi biashara dukani, wala unauza biashara, kama ni biashara ya mtu, kwa sababu ya njaa unaweza kushangaa umeiba. Lakini Biblia inakwambia kwa sababu umeamua kuokoka, ulikuwa na vazi la wizi, wewe ulikuwa mwizi kwa ajili ya kula. Anasema sasa vua vazi la wizi, amua kuvaa vazi lingine la Ukristo, linaitwa vazi la kufanya kazi kwa bidii. Mikono iliyopewa na Mungu ikafanye kazi kwa bidii. Ngoja nikwambie, unaweza kukuta kuna kibarua cha shamba hapo barabarani, anakwambia bwana, nakulipa shilingi 10,000. Ah, mimi 10,000 silipi. Alafu mtu alipokuwa mjinga anaacha shilingi 10,000 anaenda kucheza bao kule chini. Naomba nikwambie, kazi yoyote iliyo njema ukiona mbele yako ifanye kwa bidii zako zote. Ujui baada ya pale Mungu atakupa nini. Usiwaze mtu anakulipa nini. Whether anakulipa au akulipi, fanya kwa bidii zako zote, alafu mwache Mungu akulipe. Ila usiwe na tabia ya uvivu na uzembe. Usikubali kuwa mtu ambaye unapenda usingizi. Mkristo una vazi huku nyuma limeandikwa mvivu, mzembe, anapenda usingizi. No, huo sio Ukristo. Anasema usipofanya kazi kwa mikono yako utaiba. Kuiba maana yake utaenda kudanganya watu, utakula hela za watu. Utaona imekaa simu sehemu kanisani, utaichukua utaitia mfukoni. Kisa una roho au una vazi la uvivu, la wizi, badala ya kulitoa ukamvaa Kristo na vazi la kufanya kazi kwa bidii, linakuletea matatizo. Kwa hiyo natamani ukiwa mshirika, sasa hivi kuna kilimo kinaendelea, sasa hivi kuna nini? Fanya kazi katika maisha ambayo Mungu ametupa wengi wetu. Kazi nyingi tulizofanya zilikuwa zilipi, lakini katika kufanya zile kazi Mungu akatuona, alafu akatafuta mtu wa kutulipa huko mbele. Kwa jitahidi, usiwe mtu wa kukaa bure bila sababu. Vaa vazi la kuchapa kazi. Kataa kitu kinaitwa uvivu na kukaa bure. Wengi wetu wamenunua hata TV. Ile TV ina kibata na kimeandikwa switch off na switch on. Kama muda wa kuangalia TV kidogo sana, bora ukapate usingizi, upate nguvu ya kutafuta ajira au kibarua kesho, badala ya kupoteza mpaka saa 6 usiku unaangalia movie. Ni laana, Ni dhambi. Au umekaa na simu mpaka bando linaisha 2000, unatia na 2000 ya pili, unatia na 2000 ya tatu, bora ungekula hata matunda, ungepata mtoto wa shule kwenda shule. Lakini umekaa tu kila saa unaangalia mtandao, hakuna muda wa kupumzika. Mpendwa katika Bwana, hiyo ni roho na itakupeleka kwenye matatizo makubwa. Anasema Biblia inasema hivi, mtu ambaye hafanyi kazi, umaskini utamjia kama majambazi usiku. Natamani ubadilike namna unavyoishi. Kazi zipo nyingi mno. Kama ukiondoa mshipa wa aibu ukasema kweli unatafuta kazi, vibarua viko vingi mno. Lakini kwa sababu akili yako imevaa vazi la kujiona kwamba unaweza kukaa asubuhi toka saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni, hujafanya chochote, hujatoa jasho na ukaenda kulala usingizi, hiyo ni laana. Hayo ni mapepo. Kataa hiyo, kataa hiyo nguo, sio ya Mungu. Hiyo ni nguo ya shetani. Kama Mkristo lazima ufanye kazi kwa bidii. Unapolala usiku unasema kweli nimefanya kazi, nimepiga mzigo. Hilo ndio vazi la kujituma. Vinginevyo, mpendwa katika Bwana, miaka inaenda mbio sana, uzee unakuja kwa kasi sana. Kuna siku hiyo nguvu unaiona leo utakuwa nayo.